Habari na karibu tena kwa wakati mwingine kujifunza maneno ya Mungu. Kuna msemo huu ambao utausikia sehemu nyingi kwamba Mungu haangalii mwilini, anaangalia rohoni. Ni msemo ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na Injili au wahubiri wa kirokole kwamba Mungu haangalii mwilini, anaangalia rohoni. Tafsiri hii inakuja kujaribu kuambia watu kwamba mambo ya mwilini hayawezi kuleta madhara katika roho yako au hayawezi kukufanya ukaangamizwa na Mungu, kwa maana Mungu anaangalia rohoni. Ni injili fulani ambayo ni nzuri sana kwa mtu ambaye alikuwa katika dhambi, akiisikia hii basi huwa anafurahi. Ni jambo linaloleta burudiko. Lakini ni kweli Mungu kwamba haangalii mwilini, anaangalia rohoni. Mwili ni nini na roho ni nini? Labda tuseme kitu kimoja. Wakati unapoenda kujiangalia katika kioo, kile kioo kinaweza kukuonesha sura tofauti na ya kwako. Uliwahi kukiona kioo kinadanganya, kwamba ukajiangalia kwenye kioo lakini sura unayoiona sio ya kwako, na wakati uko peke yako? Nani katika maisha yake tangu utoto wake aliwahi kuliona hili jambo? Manake mwili huu ni kama kioo ambacho kila mtu akituangalia anatujua na kutuona kwa ndani tulivyo. Kwa matendo yako kila mtu atakujua, kwa maneno yako kila mtu atakujua. Manake hiyo roho yako, ili tuweze kuijua ni ya namna gani, tunakuangalia kwa nje, tuna mwili na mavazi yako na kila kitu unachokifanya. Kwa hata nisipoongea na wewe, kwa kuangalia tu matendo yako najua kabisa kwamba wewe ni nini unachokiwaza. Mtu aliyechanganikiwa, tunawezaje kuijua roho yake kwamba amechanganikiwa? Kwa kuangalia tu matendo yake, mambo anayoyafanya, kuongea kwake, hakuna mpangilio. Unajua kabisa kwamba huyu mtu amechanganikiwa. Manake kichote unachokifanya huku ndivyo ilivyo roho yako. Mwili hauwezi kukushawishi kukutoa hapa ukasema niondoke mwili au mwili uondoke ukafanye uzinzi kule, roho yangu ibaki hapa. Halafu roho hiyo kasema ya kwamba roho yangu inampenda sana Yesu Kristo. Mwili tu, kwa sababu umeenda kuzini, mimi sijui nina mwili. Ni kweli? Kwa maana hapo sasa mtakuwa watu wawili, kuna mtu katika mwili, kuna mtu katika roho. Kwa maana wewe ni wa kiroho au kwamba katika roho yako, na hii mwili inayotenda mambo hayo ulimwengu tunayoyaona ni tofauti na wewe. Ndivyo ilivyo kwa watu hao wanaosema kwamba Mungu haangalii mwilini. Na ni nani alisema huo msemo? Kwa maana chochote mtu anachokitenda katika mwili kimetokana na mawazo, na tunaposoma maneno ya Mungu sio mwili unaoelewa, ni roho inayoelewa. Alafu tunakuja kuutiisha mwili wake katika lile neno, kwa sababu ili tuonekane tunaenda sawa na mapenzi ya Mungu, sio kwa sababu roho yetu nataka hiyo au kwa sababu roho yetu inatenda hivyo, bali ni kwa sababu tunaonekana katika miili yetu tunatenda hivyo. Tunachotakiwa sisi, kwa sababu dhambi imekuja kututeka katika miili, maana yake kwamba tuishinde dhambi katika miili. Na ndio maana Kristo akasema ya kwamba roho i radhi wakati wote, lakini mwili ni dhaifu. Sasa roho itaokoka, mwili ukabaki? Hakuna hicho kitu. Maanake kama ukiacha mwili wako ufanye mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, maanake ni kwamba ndivyo ulivyoishurutisha roho yako itende, kwa sababu hayo yote uliyoyatenda katika mwili yalitoka katika mawazo yako, akili zako, Katika roho yako. Lakini mtu huyu alishawahi kutafakari haya maneno? Ni kwa sababu alipoambiwa haya maneno akasema, yes, this is the time ya kufanya hasa kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka kukifanya, lakini nilikuwa nazuiliwa na neno la Mungu nikidhani nitaadhibiwa. Kwa sasa kwa sababu Mungu haangalii mwilini, okay fine. Anaona sasa it is the right time kwenda kufanya kile ambacho alikuwa amezuia siku nyingi kukifanya. Na ndio maana unaweza kupata leo Wakristo ambao sijui tuwaite kwa jina gani, kwa sababu ukisema ni Wakristo ni kama unawaonea. Wakristo ambao mguu mmoja upo kwa Kristo na mguu mwingine upo nje ya Kristo. Sasa hili ni jambo ambalo ni hatari sana katika maisha ya mtu, na usije kadhani kwamba hili neno litakusaidia mahali popote katika ufalme wa mbinguni. Ni neno la kuangamiza na sio kusaidia mtu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni neno ambalo linakuja kwa mtu kama kiambaza ambacho kinamfanya kwa nini hilo kusudi analolitazamia la ufalme wa mbinguni aliache. Ndiyo maneno marahisi yanayowavutaga watu kutoka kwa Mungu na kuja kwa shetani. Sukari kama hii ambayo watu wanaipenda, kwamba Mungu haangalii mwilini mwangu, anaangalia rohoni. Kwa hiyo nikivaa kimini haina shida, nikivaa vyovyote vile, nimeregeza, nimevaa hivi, Mungu haangalii mwilini. Kwa hiyo atajifariji. Na mwingine atakwambia kwamba ingekuwa ni hivyo, si Mungu angekuwa anatulaumu wakati tunapoenda kulala kwa sababu tunavua nguo. Hamuijui haki na hamlijui neno la Mungu na hamjui nini mnachokitafuta. Na ndio maana maneno haya yanaweza kaonekana kuwa ni kitu kizuri. Na si kwamba Mungu anatutaka sisi tuwe katika namna ambayo inaweza labda kwamba itamshawishi yeye kutenda dhambi. Hakuna dhambi kwake. Haki anayoizungumzia ni katikati ya ulimwengu huu huu. Ikiwa hakuvaa kwako kile kimini kikaleta hasara kwa nafsi ya mtu mwingine, unayo hatia ya kuua ile nafsi. Ikiwa jambo unalolitenda haliendi sawasawa na haki, linaleta uovu na kwenda kumfanya mmoja akaingia katika huo, na ukasema ya kwamba Mungu haangalii mwilini. Okay, fine. Kwa sababu umemtengeneza wewe Mungu na unataka sasa kwamba Mungu awe kama wewe. Kwa sababu mtu huyu anavonena ananena kinyume na neno la Mungu, na haujui uumbaji wa Mungu, wala hata yeye mwenyewe katika mwili wake hajifunzi kwamba katika mwili wake ni kitu gani ambacho kinatenda mwili pasipo yeye au pasipo roho yake. Au kama mtu akifa, je, ule mwili utaendelea kufanya mambo uliyokuwa unayafanya huku ikiwa kwamba si mawazo yako na akili zako? Kwa sababu kama ingekuwa ni mwili, maanake ni kwamba baada ya mtu kufa ule mwili ungeendelea kutenda mambo yake kama ulivyokuwa unayatenda huku kwanza, na roho yako ikaondoka. Lakini kwa nini alipokufa mwili ukalala pale na watu wengine wakauzika? Kwa sababu hauwezi kufanya chochote, utaozea hapo. Manake mawazo yaliyokuwa yanatenda katika huu mwili yameondoka. Akili zako zilizokuwa zinafanya na kuvaa vimini hivi zimeondoka. Akili zako zilizokuwa zinafanya kuenenda katika na kutenda mambo ambayo ni anasa na vitu vingine ambavyo havifai zimeondoka. Zinaenda wapi? Uovu huo unaenda wapi? Haujabaki katika mwili, umeenda kule, unatoka na katika ile roho, uko katika ile roho. Na ndio maana kwa nini kitakachoadhibiwa sio huu mwili. Utaadhibiwa mwili endapo utakuwa bado umeuvaa katika hiyo roho, lakini hauwezi kuja kufufuliwa mwili ukaadhibiwa mwili kama mwili. Utaadhibiwa wewe na mawazo yako, na ndio maana dhambi ipo katika mawazo yako na sio katika mwili. Mwili huu ni kama kitu au vazi tu ambalo kama ulivyovaa nguo yako hiyo haiwezi kuongea chochote. Hakuna siku ambayo umelala nguo fulani ikaamua tu kwamba leo nataka nivaliwe, kwa hiyo ikaja kajivika katika mwili wako. Lazima ni wewe unavaa, lazima wewe unaitengeneza, lazima ni wewe unaifanya iwe hivi, lazima ni wewe ndio unaifanya iwe vile. Kwa hiyo huwezi kutumia maneno haya kwa kusema ya kwamba Mungu haangalii mwili. Ni laana na maneno ya machukizo. Basi ninakushukuru kwa wakati huu ambao umeweza kunisikiliza, na mwenye masikio na asikie. Amen.